Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Uhabari gani ndugu watazamaji ambao mnafuatilia chaneli yetu ipendwa ya Hot News. Kwa wakati mwingine na kwa masaa tofauti tofauti tunawafikishia au tunaletea zile updates mbalimbali ambazo zina make headline sana kwenye social media, yani ambazo zinahusu mastaa wetu wa hapa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini leo bwana, tumekuja na story ambayo imemake headline sana. Hii habari ni habari ambayo kwa kweli imewashangaza watu wengi kutokana na kuwepo kimya sana kwa Ommy Dimpoz. Tunaona katikati pale Ommy Dimpoz alikuwa ametrend na ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa na mtoto. Ni video ambayo watu walikuwa wanashangaa sana kwa sababu Ommy Dimpoz ni mwanamuziki ambaye mahusiano yake au vitu vyake huwa hapendi kuviweka sana public, anafanya vitu kimya kimya sana, tofauti na wanamuziki kama vile kina Diamond wengi sana. Naweza kusema Ommy Dimpoz na Alikiba ni watu ambao kwa kweli mambo yao wanafanya yani kisirisiri sana, ambayo hawayaweki peupe peupe. Lakini leo Ommy Dimpoz tumeona kama alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari siku ya leo, ndugu msikilizaji, kutokana na ile video ya mtoto ambayo alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu walikuwa hawaamini na wengine walikuwa wanatamani kujua sana kwamba ile video ilikuwaje kwaje, ni mtoto wa Ommy Dimpoz au sio mtoto wa Ommy Dimpoz. Basi bwana, kuna clip au video ambayo Ommy Dimpoz tumeona leo akiwa anahojiwa na waandishi wa habari. Ommy Dimpoz ameweka wazi kabisa kuwa yule mtoto ambaye ameonekana ni mtoto wake. Na pia kitu kingine kikubwa ambacho amekifanya Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz amezawadiwa bonge la gari. Inasemekana kama amezawadiwa ile gari, lakini Ommy Dimpoz anadai kwamba amenunua yeye mwenyewe kwa hela yake. Ni sema langu ni bonge la gari. Hebu itazame hiyo clip ya hiyo gari hapo na hiyo video, afu nitarudi mbele ndugu msikilizaji. Angalia kwa makini hiyo gari, afu angalia na bei yake inakuwaje mzazi. Eh bana, kwa hayo ndo maisha ya Ommy Dimpoz kwa sasa. Kwa wale shabiki zake au kwa wale wote ambao wanamfuatilia Ommy Dimpoz, ameweka wazi kuwa kwa sasa bwana Ommy Dimpoz ana mwanamke ambaye amezaa naye, ambaye inasemekana baadaye hapo wanaweza kafunga ndoa, mwanamke wa kizungu huyo bwana. Pia Ommy Dimpoz amepata mtoto kwa saizi, pia ana bonge la ndinga, gari ambayo imekuwa tishio sana kwa wasanii wa kibongo, unaweza kusema wajipange. Saizi gari ambayo tembelea Ommy Dimpoz bwana itakuwa gumzo sana, kwa sababu hiyo gari thamani yake sidhani kama kuna star ambaye anaweza kumiliki gari kama hilo kwa sasa. Ommy Dimpoz ndio hivyo bwana, watu tulikuwa hatuamini pengine kwamba Ommy Dimpoz tulitegemea, kwa sababu labda amesumbuliwa sana katikati hapo, alikuwa anaumwa, labda hawezi kuwa na kitu chochote, lakini kumbe maisha ni siri bwana. Ommy Dimpoz alikuwa anaishi Marekani huko, kumbe bado alikuwa na mchumba wake huko bwana, mzungu. Sio tena watoto wa kizungu bwana, wakipenda ndio hivyo bwana, kwa kila mtu na bahati yake. Lakini bwana, kwa saizi bwana, mambo yamekuwa tofauti tofauti sana. Watoto wa kizungu bwana wanatoa sana pesa. Tumeona kwa Harmonize hapo, naye Harmonize kapata mtoto wa kizungu, ndio kama hivyo mandinga hayo bwana, anawazadia wazazi wake. Kwa hiyo ni shavu bwana, ukipata mtoto wa kizungu kama anatoa pesa fresh, lakini sio bwana unakuwa na mtu kila mahusiano, kila kitu unatoa wewe, kila kitu unafanya nini. Lakini kwa Ommy Dimpoz ni bahati yake bwana, kwa maisha yanazidi kusonga kwa mwanamuziki Ommy Dimpoz, anapiga kazi bwana. Vitu kama hivyo ndio viwe hivyo, maana tumeona wasanii wengine, wewe ukifanya kitu chochote unataka kila kitu mtu ajue, shabiki wako sijui nini, lakini poa una inspire, lakini I make sense bana. Kwa Ommy Dimpoz kitu ambacho pakifanya mimi nasema ni kizuri sana. Pia ni watu ambao wazuri. Pia Ommy Dimpoz au unajiuza kwingine kwamba Ommy Dimpoz Mara ya kwanza alikuwa anafanya vitu vyake na post kila kitu akifanya hivyo, lakini alivyoingia kwenye lebo ya Rockstar bwana, sio ameiga kwa Alikiba, maana Alikiba ni mwanamuziki ambaye huwa mambo yake naye hapendi kuweka sana social media, anafanya vitu kimya kimya sana, tofauti na wanamuziki wengine ambao tunafahamu kama kina Diamond. Imekuwa tofauti kwa Alikiba bana na watu wengine. Unajua kwa sababu gani nimesema Alikiba? Alikiba naye ukiangalia Alikiba tangu amepata mtoto huyu hapo hatujaona kumfungulia akaunti. Imekuwa tofauti sana na wasanii wengine kama kina Diamond. Tumeona kina Tiffah na akaunti toka watoto wadogo, lakini kwa Alikiba bana imekuwa tofauti sana. Ukiangalia hapo mtoto huyu jinsi alivyokuwa hadi saizi tofauti. Hebu angalia video ya mtoto Alikiba uangalie. Yaani mambo ya kimya kimya mpaka uangalie uingie kwenye akaunti yake na unachukua video kwa ajili ya kufuatilia, lakini sio mtu wa kupost post sana video. Basi haya ni machache tu ndugu msikilizaji. Nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe na kulike pia.